Vikosi naweza nikajaribu, lakini matokeo nitakuongopea.
Sawa.
Tumezungumza toka awali kwamba mechi hizi huwa hazitabiriki. Kwa mfano mdogo sana, kuna Yanga moja ilikuwa haikuwa nzuri sana msimu wa 2019-20. Yanga akacheza na Simba hapo. Unakumbuka goli la Mapinduzi Balama la safari ndefu lile likamfanya Manula akawekwa benchi kwa siku kadhaa, na la Mo Banka. Timu ilikuwa nzuri, lakini walipigwa bao mbili za maana. Kila mmoja alitoka na jiuliza imekuwaje hapa? Kwa hiyo mpira huu ni kuacha kama ulivyo mpaka mwamuzi achukue filimbi atie mfukoni, ndio tunajua mechi imekwisha.
Sawa, twende kwenye vikosi.
Vikosi naweza kufikiri Yanga atakaa Metacha, na hii ni baada ya kuwa nafikiri Shikaro goalkeeper mzuri, lakini ana bahati mbaya anafunga magoli ya aina ile ile, magoli ya masafa marefu sana. Fullback ya kulia atakwenda Kibwana, fullback ya kushoto kama Yasin Saleh hajapona, Yasin Mustafa nafikiri atacheza Adeyum ambaye ameonekana kuimprove sana baada ya kucheza mfululizo. Central defender kwa namna jinsi mechi ilivyo nafikiri atacheza Shaibu Ninja na Lamine Moro, kwa sababu mwalimu, hiyo ndio disadvantage ya Yanga, bahati mbaya amekuwa anaingiza walimu na kuwatoa. Sasa pale stability na mwendelezo wa kikosi unakuwa mgumu. Shaibu Ninja atacheza na Lamine Moro, alafu halfback 6 atacheza Tulumbe Mkoko. Upande wa kulia kama kutakuwa na shida yoyote ile, nafikiri anaweza akacheza Duma, nani huyu,
TK.
Nchimbi.
Yeah, Nchimbi,
TK anaweza kaanza kushoto, Ditram Nchimbi, ama akaja vyovyote vile kwa sababu ya power yake na speed ile, ili wa exploit backline ya Simba. Alafu kiungo mbele, mshambuliaji, mchezeshaji atacheza Carlinhos. Central defender anaweza akacheza labda Yakuba. Inside 10 sijui mwalimu atapangaje, angetakiwa kuweka mtu ambaye ana mipango mingi ya kusaidia katikati. Anaweza akacheza labda Haruna Niyonzima, alafu inside kiungo kutoka kushoto atacheza Saido Ntibazonkiza, kwa maana ya kuhold mpira kwa muda mrefu, kwa sababu Simba wana viungo wengi na wanakana mpira sana. Kwa hiyo lazima leo na watu ambao wana uwezo kukana mpira pia.
Sasa.
Lakini kwa upande wa Simba ataanza Manula, fullback, yani namba Simba 1 mpaka 6 nafikiri ni wale wale. Goalkeeper Manula, fullback Kapombe, fullback Shabalala, Zimbwe, nambari 4 atacheza Wawa, 5 na pacha wake Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga kwa big match kama hii.
Shabalala.
Nambari 7 anaweza kwa kesho anaweza akamtumia, fikiri kama anaweza akamtumia Bernard Morris, kwa sababu Bernard Morris anavuruga maono yule akianza. Anaweza akamtumia KHD Dilunga, alafu nambari 8 akaenda Bwalya, 9 Kopa Mugalu, 10 akasimama Chama, 11 Miquissone. Hapo ngoma inakosa mpigaji, ngoma imekolea. Kwa hiyo unaweza kuona hizo timu mbili wakikutana, nafikiri nyasi zitawaka moto.